Karibu tena mpenzi mtazamaji. Kibao kama Kenya Nchi Yangu, Hesabu Gharama na vingine vya bendi ya Less Kilimabongo huenda visiishe ladha leo wala kesho, tangu miaka ya 70 vilipotungwa. Lakini je, wafahamu kuwa wanabendi hao wengi wao wamefariki na kusalia mmoja tu? Lofty Matambo alikutana naye mtunzi Francis Danger kutoka Kangundo anayekiri kuishi maisha yasiyowiana na sifa walizokuwa nazo miaka hiyo. Haya hapa basi katika makala yetu ya Wako Wapi.
Safari ya Wako Wapi hadi kijijini Kakuthi, eneo bunge la Kangundo.
Nimezaliwa hapa Kakutha mwaka 1954 na nimekuwa mwanamuziki katika open air. Nilianza mwaka 1970 nikiwa na bendi ya Kenya Police One.
Ndiye mtunzi na mwanzilishi wa bendi ya Less Kilimabongo iliyoporomosha vibao motomoto kama
Na Hesabu Gharama aye.
Ewe Kenya Mama Yangu, Waheshimu Wazazi na vinginevyo vingi. Iwapo hukuwa na habari, Francis Kavu, ukipenda Francis Danger, akiwa na mwenzake Kakai Kilonzo ambao wamekutumbuiza kwa miaka 40 sasa.
Mwaka wa 75 mwezi wa 4 tulikutana na kina Kakai Kilonzo, Mwanya, Joseph Mwanya na Joseph Sila. Mimi nikiwa na bendi nilikuwa nimeunda ikiitwa Kangundo Dangerous.
Walipata umaarufu kutikisa anga ndani na nje ya nchi, na mwaka 1979 wakatunga kibao Kenya Nchi Yangu. Lakini je, sifa hizo ziliwaletea faida gani?
Wakati sisi tunaimba hatukujua mambo ya pesa. Sijui kama unajua hivyo.
Hali ambayo imemfanya Danger kuyasikitikia maisha anayoyaishi. Mbuzi, kuku na mbwa hawa wakiwa ndio atakaojivunia licha ya bidii na jasho lake.
Sasa tunaenda kufa. Hakuna kitu naweza kuambia watoto wako hiyo miaka nimeimba nimepata hii mendo. Na vile nimeimbia serikali ya Kenya.
Katika kikundi chake cha wanadensi wawili tu ndio wako hai. Hali ya kusikitisha inadhihirika nyumbani kwake Kakai Kilonzo aliyefariki mwaka wa 85.
Hakuna chenye walipata tangu Kakai aanze muziki wake.
Kwa sasa Danger ana studio ya kurekodi mziki mtaani Harambee jijini Nairobi. Anazilaumu tawala ambazo zimekuwepo kwa kukosa kuzingatia mbinu na kukuza vipawa vya usanii nchini.
Japo kuna mtu alikuwa ameandika nimefariki miaka kama mitatu imepita. Huyo mtu wakati mmoja naomba aende aandike niko na ni mimi, hakuna Danger mwingine. Yule mwingine alikuwa ni ya kuku Danger. Na kuna wakati hata tulienda kwake kumuona huyo mtu anaitwa kama mimi. Wakati huo alikuwa na mabibi 26.
Kutokana na uchechefu wa maisha wanaoyaishi wanamuziki wengi waliotia fora miaka ya nyuma hupotea mawimbini, huku wapenzi wao wasijue machache wanaoyafanya, sawia na Francis Danger. Hata hivyo, anasema bado anazo nguvu kazi za kutikisa mawimbi ya sanaa. Lofty Matambo, KTN Leo, makala ya Wako Wapi.
Naam, shukrani sana mwenzangu Lofty Matambo. Naam, kama unajiuliza mtazamaji, basi Francis Danger yuko wapi? Wa Less Kilimabongo yuko hapa ndani ya studio zetu. Arifa yake umetizama. Nguvu bado zipo Francis.
Niko na nguvu kabisa na maarifa,
Ehe. Naam.
composition, hakuna kitu sina.
Aha. Aha.
Niko na nyimbo zaidi ya 10 nimerekodi, niko na studio na sijatoa.
Umerekodi. Naam. Hujatoa.
Sababu moja ni kwamba nyimbo zikitolewa zinaibiwa sana.
Zinaibiwa. Lakini siku hizi kuna mambo ya kusajili.
Sasa unaweza kuweka naam,
Kuna mambo ya kusajili nyimbo siku hizi. Ungezitoa ukazisajili ndio mtu asiibe nyimbo zako, upate malipo.
wapi? Tuna vyama vitatu.
Naam.
Kuna MCSK, kuna CAM, kuna PRSK, na hivyo ni vyama vya kuchukua pesa mahali muziki unatumika, lakini haki miliki hakuna mtu analinda.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Nyinyi hamfaidi. Naam. Analinda.
Inapaswa kuwa inalindwa na KECOBO. Na KECOBO haijapata watu wanaweza kutulinda.
Kutulinda. Naam.
Sheria ziko, lakini
Sheria zipo lakini hazifuatwi na kutekelezwa. Okay.
hatuna mtu.
Lakini mimi ni heshima na taadhima kuu kuja hapa kukutana na wewe live live, wenyewe anasema.
Asante.
Wajua bwana. Sasa nataka tuzungumzie masuala ya muziki, enzi zenu na vile mambo yalivyo hivi sasa.
Ndio. Unajua kitu cha kwanza muziki ni wa kujulisha, namba moja.
Naam.
Pili ni wa kuelimisha, na tatu ni wa kufurahisha.
Naam. Aha.
Muziki ulioko sasa, sasa sijui hata tunaenda dunia gani.
Naam. Kwa vile muziki wako wa Hesabu Gharama ulikuwa unaelimisha nini?
Muziki huo unajua Kenya ama ulimwengu umekuwa ukiona mwanamke kama adui ya mwanaume, ni kama kwamba hana maana na wakati wote apewi ile heshima yake.
Naam. Aha. Heshima, naam.
Lakini jinsi dunia inavyoendelea, mambo yanaendelea yakigeuka.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa nikiimba tu mwanamke akiwa mang'aa aende kwao. Lakini sasa kuna mahali nilisimama na kwenye gazeti moja nikasema wanawake wa Kenya wanisamee kwa sababu ilikuwa ni wakati huo.
Naam.
Sasa tuko wakati mwingine, na hata sasa nina nyimbo ya kuwaonyesha vile walivyo sasa.
Ulikuwa hukujua mambo yalikuwa hajabadilika, nafasi zilikuwa hazipo. Hebu tupe chorus kidogo hiyo nyimbo ya sasa, maana hiyo nyimbo bana ulitugonga sana, ulituponda sana sisi wanawake. Hebu ya kutusifu kidogo, tupe chorus.
Hii gitaa ikiwa moja haiwezi cheza.
Imba basi bila gitaa, imba.
Haiwezi cheza, lakini nitakuja wakati mmoja.
Lakini imba tu bila kucheza gitaa. Naam. Chorus kidogo.
Unajua nimeimba na lugha ya kinyumbani.
Kikao. Lakini nyumbani sawa, imba tu wataelewa, alafu tafsiri. Mbona maneno yamepotea bwana?
Nisomee kwa leo. Nitaileta wakati mwingine.
Haya, kibao chako Kenya Nchi Yangu kilivuma sana, ikuleta karibu sana na rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Nitaileta.
Ilikuwaje enzi hizo? Maana umeniarifu kama Mambo Mbotela ndiye alikusukuma akaandaa mikutano mpaka ukaweza kuimba nyimbo hiyo mbele ya rais mstaafu.
Unajua wakati huo mahali ya kutokea information ama source of information ilikuwa ni moja, KBC.
Ehe.
Kwa hivyo ulikuwa ukiimba wimbo wa serikali hautachezwa.
Naam.
Na kama utachezwa ni siku moja tu katika National Days.
Dhidi ya serikali. Okay.
Kwa hivyo wenzangu hawakutaka kutunga nyimbo za serikali kwa sababu hazitachezwa.
Naam.
Nikaenda nikaona Mambo Mbotela, nikamuuliza kama tukisifu serikali kwa njia ya kuimarket unaweza kuonana na rais.
Naam.
Akaniambia jaribu, kwanza leta material. Nikaenda nikamwimbia, basi akaniambia sioni kama ni mbaya, jaribu basi.
Sawa, tutacheza. Haya, sasa Wakenya kweli wanasubiri kwa hamu. Hawajakuona siku nyingi, hawajakusikia siku nyingi. Wape kibao chako cha Kenya Nchi Yangu, wakumbushe kumbukumbu. Naam.
Wimbo ninaimba oh, siyo wimbo ni maombi. Nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitaikuacha milele. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako, tabu zangu shida zangu ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu shida zangu ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Matajiri masikini yo, sisi sote binadamu. Matajiri masikini yo, sisi sote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, Sitakuacha milele.
Naam. Naam. Bila shaka mtazamaji, basi ni Francis Danger. Umemsikia mwenyewe live live akisema bado yuko na yuko ngangari kinoma, hataki machezo, utunza anatunza na kuimba anaimba. Shukran sana kutupatia wakati wako na usipotee sana.
Asante sana. Niko na mkinialika nitakuja, lakini kuna kitu kimoja nitaka kusema.
Na zile nyimbo mpya mpya utakuja bila shaka. Naam.
Namtafuta mstaafu Rais Daniel Arap Moi, akiniona aniite, nina jambo la kumwambia.
Hapo umefika, salamu zako amezipata. Bila shaka amesikia. Natumai anatizama KTN leo weekend.
Asante sana.
Mtazamaji, basi ndio hayo sehemu yetu Wako Wapi. Kila Jumapili tunawatafuta, tunawaleta hapa live live uweze kuwaona na kufufua kumbukumbu. Alikuwa rais mstaafu, anataka kukutana naye. Sijui anazungumza nini, pengine atuita siku hiyo tupate kusikiza anazungumza nini. Basi ndio sehemu yetu Wako Wapi, usiende mbali, narudi na taarifa za spoti.